Ni nani alisema Simba haifiki hatua ya makundi? Ni nani na yuko wapi huyo? Nani asiyejua kuwa kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi Simba Sports Club iko tayari kwa lolote, sio tu kutoa figo bali hata moyo. Nani asiyejua Mkapa Stadium ndio station ya kubadilisha frequency za mnyama? Hapa ni mahali pa kufanya yasiyowezekana yawezekane, na hii ndiyo mahakama ya kuamua kesi zao. Wanakujaga wengi hapa wakiwa na furaha, lakini haijawahi katu kuwa rahisi kuondoka nayo. Waulize Red Arrows, watakueleza. Kama ukishindwa, nenda kwa ndugu zao Nkana, majibu watakuwa nayo. Ukitoka huko nenda mpaka Gine, kawaulize Horoya. Ila kwa kuwa utasema hao ni wadogo, basi wafuate Wydad. Wasipokupa majibu, achana nao, rudi nikupeleke mpaka Misri kwa wajukuu wa Farao. Kwa misimu ya hivi karibuni kwa Mkapa kumekuwa jehanamu kwao. Ukimaliza ziara zote hizo, hapo utakuwa umepata majibu kwa nini wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Alafu tulie sasa, tujadili mbungi la leo. Baada ya mawindo makali ya mnyama ugenini, pasi na kuambulia kitu, amerudi nyumbani kumaliza kibarua kwenye machinjio. Mpira ulianza kwa kasi kubwa sana, Simba wakishambulia, lakini kwa bahati mbaya wakawa wa kwanza kuruhusu goli. Wakukata tamaa walikata tamaa, na wakuinuka walianza kuinuka wakiamini hakuna tena shughuli. Boli likatembea na ilipofika dakika 36, mkandaji Kibu Denis Prosper akaweka ubao sawa, akasema sio tu kucheza kwa nguvu, najua pia kufunga magoli. Waarabu hawajakaa sawa, Leonel Ateba akaweka sawa na mchezo unaenda mapumziko, mnyama yuko mbele kwa chuma mbele. Baadaye tukarudi kipindi cha pili, burudani ikaendelea. Ateba akachomoa tena mwiba, lakini kwa bahati mbaya kibendera hakikukubali. Dakika za jioni, kijana Edwin anatuma barua ya tatu ikiwa na ujumbe mzito kwa wapinzani, ikiwaambia hii ndiyo Bongo, hapa ni kwa Mkapa na hapa ndiyo nyumbani. Ukipangiwa na timu ya huku bwana, usije hovyo hovyo, unapaswa kujiuliza, na ikiwezekana usije tu kabla hujajipa hayo maswali. Na ikiwezekana usije tu kabla hujajijibu hayo maswali. This is Simba brother. Mchezo ukaisha, Simba akiongoza goli 3-1 dhidi ya Ahli Tripoli na aggregate ni 3-1. Simba imetua hatua ya makundi. Hongera sana wana Lunyas. Hongereni sana Simba Sports Club. Tukiwaona nyie hatuna wasiwasi. Tunajua tu tutaenjoy na tutatulia nafsi. Hatimaye mmemkaanga kweli kuku wenu. Wana Simba kokote mlipo, nitalipa nyie, agizeni tu chipsi. Tumeenjoy na tunashukuru sana wachezaji. Mmeipambania vyema logo na nchi. Kila la heri, tukutane makundi. Wana Simba, hebu mtuambie, mmeenjoy soka la chama lenu? Tuambieni kuhusu kidogo kuhusu kaka Kibu, lakini zaidi tuambieni kumuhusu striker Leonel Ateba, striker la kupatwa kujua. Hapa ni Super 12, nyumbani kwa wenye nchi na wananchi wote. Hapa tunakutana kupoa kwa amani. Karibu sana Super 12, karibu nyumbani. Mimi naitwa Dennis Denominator, mwandishi Emmanuel Gratis. Tukutane tena NBC Premier League. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.